Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Fatma Hamad Rajab amekipongeza kikosi cha KVZ kwa kuchukua ubingwa wa mashindano ya Mapinduzi Cup na Ligi Kuu kwa upande wa netball na basketball.
Niseme hichi kitu ambacho kimefanyika hapa ni unique, yani niseme ni kitu ambacho ni rare case, yani kwamba hakiwezi kutokea mara kwa mara, lakini kwa kweli KVZ mnaupiga mwingi sana. Lakini kipekee niwashukuru sana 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 kushiriki katika Kombe la Mapinduzi. Kombe hili la Mapinduzi kwa mwaka huu ambao lilitimia miaka 60 haikuwa kazi nyepesi sana, kwa sababu bila ya yeye na mashirikiano ambayo mnampatia baina yenu na yeye, nafikiri ushindi usingepatikana. Lakini kwa vile anaishi vizuri, mko naye karibu sana, kajishusha kwenu, yote hii ni jitihada ambayo anaifanya kuonesha kwamba askari wake wote muweze kufanya vizuri, lakini pia muweze kuishi vizuri katika utendaji wa majukumu yenu.
Naye mkuu wa kikosi cha KVZ Lieutenant Colonel Said Ali Shamhuna amemshukuru mgeni rasmi kwa kuhudhuria katika sherehe hiyo na kuwapongeza vijana wa KVZ kwa kuchukua ubingwa wa mashindano.
Niwapongeze timu yetu ya basketball na netball. Wao ndio waliotuweka leo hapa kutukutanisha kwa pamoja, kwa sababu wamefanya kitu kizuri sana kuingia katika mashindano na kuchukua ubingwa. Basketball nafikiri ni mechi moja tu nimekuja kwa mara ya kwanza juzi final, na nikaona kazi imefanyika tukachukua ubingwa. Kwa hivyo hizi sherehe tunazozifanya za football, za netball, za basketball, kwa sababu wanalitangaza jina vizuri, wanaikiwakilisha kikosi vizuri. Sasa hivi Tanzania nzima kupitia mchezo wa netball tunafahamika KVZ ni nani. Tumechukua ushindi wa pili mara mbili mfululizo wa Muungano. TAMISEMI wanaongoza kwa pointi chache tu, kwa magoli machache sana. Hali kadhalika sasa hivi KVZ tulipoingia Kombe la Mapinduzi, tumelitangaza kikosi na timu yetu kwa ujumla. Bingwa wa Kombe la Mapinduzi tukakutana naye kwenye ligi tumempa 5.
Kwa majina naitwa Rauhia Hassan Suluhu, captain wa timu ya KVZ. Leo tumekuja kukabidhi yetu makombe yetu manne, ambayo kombe la mwanzo ni ligi kuu ya Zanzibar. Ligi hiyo tumecheza timu 5, tumejaliwa kushinda mechi zote. Alhamdulillah, tumemshukuru Mungu na tumepata kombe la mshindi wa mwanzo, medali, na kombe letu la pili la ligi ya Muungano. Ligi ya Muungano zimejumlisha timu 6 kutoka Tanzania bara na 5 kutoka Zanzibar. Tumecheza, lakini mechi yetu moja tumepoteza, kwa tumepata nafasi ya mshindi wa pili. Na kombe letu la tatu tumepata kwenye ligi ya Mapinduzi ya netball. Ligi hiyo ilikuwa ina timu 5, nazo tumecheza zote, tumeshinda zote, tunamshukuru Mungu alhamdulillah. Tulipotoka hapo tumecheza ligi yetu ya basket. Ligi ya basket nayo kulikuwa kuna timu 5, tumecheza zote na tumeshinda, Mungu ajalie tumepata kombe na ubingwa na medali.
Mtazamaji wa KVZ Online TV, tupo katika makao makuu ya KVZ Mtoni, ambapo leo hii tumeshuhudia timu ya basketball na netball wakikabidhi makombe kwa upande wa uongozi wa KVZ. Ni Muhammad Amur, habari na picha, KVZ Online TV.